Nimekuja hapa, jambo langu ni moja. Nataka pesa yangu.
Unajua haya yanazungumzika,
Nataka pesa yangu.
lakini hajafa.
Sitaki maneno mengine. Nikwambia nataka pesa yangu.
Hebu ndugu yangu, hebu subiri kwanza. Subiri kwanza.
Ah.
Mbona sielewi hapa?
Wewe ni ndugu yangu, lakini bwana huyu ni mtapeli.
Naomba unielewe.
Nataka pesa yangu. La sivyo tunaondoka wote. Nimesikia habari zako zote hapo ulizozungumza. Kumbe mtapeli. Siku zote zinapiga chenga, unaingilia huku unatokea huku, kumbe unanisumbua bure. Mimi nafurahi, najua jambo linaenda kuwa vizuri.
Jafet.
Kisha siku unakuja unitapeli wewe.
Mimi sijakutapeli, sijafanya makusudi, mimi sijafanya makusudi, mimi mwenyewe
Nataka pesa yangu, sitaki maneno.
jamani.
Vinginevyo tuondoke. Ukanipe pesa yangu.
Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza ndugu yangu. Haina haja ya kushikana hivi kukunjana. Hebu tulia kwanza.
Ndio
Shida nini? Hebu sikiliza. Achana naye kwanza. Mwachie kwanza. Huo ni kama unamdhalilisha, unataka kumjazia watu.
Kaka, huyu nitapeli bwana.
Nisikilize kwanza. Mimi si ndugu yako. Nisikilize basi mimi. Achana naye, wewe ongea na mimi. Yaani hapo unaongea na mimi. Ongea na mimi. Maana mambo na kumkunja hivi. Masuala kwanza kukuidana. Hapo unajaza watu, ni hii unamdhalilisha.
ni kweli ujue, lakini hajafa ujue, yule mtu hajafa, yupo.
Nachotaka ni pesa yangu. Full stop.
Sasa sikia kijana, mimi unajua mimi
Nimekwambia sitaki maelezo. Sitaki maelezo. Ah, vipi nyanyuka. Ukanipe pesa yangu.
kijana
Jafet, Jafet, nisikilize.
Nataka pesa yangu.
Jafet, nisikilize.
sawa
Subiri, subiri kwanza. Usitumie nguvu. Nisikilize mimi. Mimi si ndugu yako. Basi chukua hata dakika 2 3, nisikilize mimi. Haina haja kumkunja, nishakwambia. Unamdhalilisha. Hebu mwachie bwana, tuzungumze. Sisi ni wanaume. Naona mnanichanganya sasa. Wewe unadai pesa, huyu anazungumzia masuala mtu hajafa. Ni kitu gani kinaendelea? Na hiyo ni pesa gani unayodai?
Kaniahidi ananiozesha mdogo wake. Na kaniambia nitoe 200,000 kama kishikio chumba. Kama unakumbuka ile 200,000 ilikuja kwako na nikakwambia uniazime. Unaikumbuka hiyo?
Ndio, nakumbuka vizuri.
Hiyo ndio ilikuwa kishikio chumba cha huyu bwana na nimempatia. Lakini nashangaa kuja hapa nasikia zile habari zake anazoongea kwamba Eliza amepotea. Kivipi? Na maana siku zote hizo ananizungusha, tumeenda usiku kwa shangazi, si mipango ya harusi, si anawekwa mwali, kona nyingi, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Anataka kunitapeli?
kijana, mimi sijadhamiria kukuta,
Sitaki maneno na wewe. Ninachotaka ni pesa yangu. Sitaki kusikiza maneno yako.
Ina maana Jafet, ile 200,000 uliniomba ni kwa ajili ya kishika uchumba, kwa ajili ya kumwaheriza?
Yeah.
Okay, sawa. Nisikilize. Haina haja ya kumkunja. Haina haja ya kujaza watu. Si 200,000. Na mimi ndio nilitoa. Fanya kama udai vile. Na kama ni pesa nitakupatia nyingine zaidi ya 200,000.
Kaka, 200,000 sio hela ndogo. 200,000 ni hela nyingi.
lakini ashakwambia atakupa.
Sitaki kuongea na wewe.
Jafet.
Kijana, kuwa mwelewa.
Mimi sioni kama kuna shida yoyote ambayo inaweza na ile yanaongeleka haya.
Sitaki mazungumzo. Nachotaka ni pesa yangu.
Jafeti, mimi ni ndugu yako. Hebu yaache ya mambo yapite. Maana Eliza ana thamani kubwa zaidi ya hiyo 200,000. Hujui tu ndani ya nafsi yangu. Hujui. Samahani, najua kabisa ulikuwa na mambo mengi sana ya kufanya, lakini umeweza kuacha na kuweza kuja kunisikiliza. Na sababu uliyosababisha mimi nakuita hapa, kuna kitu nataka unisaidie. Kwa sababu siku za nyuma ulikuwa ukiniambia hujui kabisa kuhusu Eliza alipo, na mimi katika kuchunguza kwangu wewe husiki na chochote kile. Lakini kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Kuna kitu nataka unisaidie. Nahitaji kujua ni sababu ipi imemfanya Eliza mpaka anatoweka nyumbani, anaelekea kusikojulikana. Sina nia mbaya, hapana tu, ni kwa uzuri tu. Kwa hiyo wewe unaweza kunielekeza ukaniambia sababu nini, mimi nitaelewa kama binadamu.
Sababu iliyomfanya Eliza akaondoka, kaka yake alimtafutia mwanaume wa kumuoa.
Sasa ni kwa sababu gani Eliza alikataa kuolewa na mwanaume aliyemchagua kaka yake?
Eliza alikuwa hataki kuchaguliwa mwanaume, alikuwa anataka ajifanyie maamuzi yake yeye kama yeye.
Au labda Eliza alikuwa na mwanaume wake ambao alikuwa anamhitaji aje kumuoa, ambao labda wewe unamjua, aliwahi kukutambulisha, na ndio sababu ukasababisha yeye hawezi kukataa huyo mwanaume aliyemchagulia kaka yake?
Hapana, Eliza hakuwahi kuniambia mwanaume yoyote na hakuwahi kuniambia kama ana mahusiano na mtu yoyote. Mimi ninachojua Eliza yuko single, na mpaka ameondoka kwa kaka yake, Eliza yuko single. Vipi, kwani kuna shida?
Hapana, hamna shida. Sema tu nilikuwa najaribu kufikiria, tafakari, kwa sababu Eliza mimi ni mtu wangu wa karibu. Basi sawa, mimi nashukuru kwa ushirikiano wako. Ni yangu ya kuuliza ili niweze kujua ni sehemu gani naweza kuanzia kumtafuta, hata kama namtafuta nijue naanzia wapi. Lakini kwa kuwa umenielekeza, basi mimi nitapata nguvu mpya ya kuanza kumtafuta Eliza. Nashukuru sana.
Sawa.
Unajutia ulichokifanya?
Ya, ni zaidi ya majuto.
Oh. Na baada ya majuto una mpango gani?
Mpango wangu wa sasa ama nachofikiria kwa sasa, nirudi kwa yule bwana nikamwombe samahani kwa nilichokifanya. Nilimkaripia, nilimtolea maneno ambayo kikweli sio mazuri. Yaani kifupi nilimdhalilisha. So nirudi nikamwombe samahani tu.
Safi. Huo ndio binadamu. Unapohisi umekosea, huna budi kujishusha na kuomba msamaha.
Lakini kuna swali moja nataka nikuulize. Ni kweli ulikuwa unampenda Eliza?
Yeah, nilikuwa nampenda sana tu.
Na sasa ikitokea Eliza kapatikana, utaendelea na mpango wako kutaka kumuoa? Jafet, naongea na wewe. Mbona umenikalia kimya? Nisikilize Jafet, nakufahamu vizuri mno, na isitoshe namfahamu vizuri Eliza. Na siku ile ulivyonikuta mimi naongea na kakake, sio kwamba labda tulikutana kwa siku ile. Sisi ni familia ambayo tunafahamiana muda mrefu. Hivyo basi, naomba unisikilize na unielewe. Naomba usitishe mpango wako wa kutaka kumuoa Eliza, kwa sababu wewe na Eliza hamwezi kuiva katika chungu kimoja.
Poa, mzima.
Safi, kwema.
Kwema.
Nafurahi kukutana na wewe leo, sababu ilikuwa ni ngumu sana namna ya kuwasiliana na wewe, kwa sababu mawasiliano kama hivyo nilikuwa sina. Imekuwa ni jambo zuri. Vipi tunaweza tukaongea?
Sawa, tunaweza tukaongea, lakini kwa eneo hili sidhani kama tunaweza tukaongea maongezi yakawa vizuri. Tutafute sehemu nzuri ya kutulia tuongee.
Sawa, ni jambo zuri, tena ni vizuri zaidi.
Sawa, tunaweza tukaenda.
Okay, tuondoke.
Haupaswi kujilaumu kwa sababu haikuwa dhamira yako, ilikuwa ni kusudio la wazazi wako.
Hapana, hata mimi nina makosa, kwa sababu niliruhusu mawazo ya wazazi wangu kuyaweka katika hisia zangu. Kwa hiyo nakiri nilikosea.
Hapana, hamna ulichonikosea, kwa sababu ulifanya vile ili usije ukaonekana unadharau kwa wazazi wako. Kwa hiyo naomba usijutie.
Kwa yote yale yaliyotokea, nilikukwaza au ulijutia kuwa na mimi?
Hamna hata siku moja niliwahi kujutia kuwa na wewe, kwa sababu ulinionyesha kila aina ya upendo na ulikuwa unanithamini.
Bado nina nafasi kwenye moyo wako
Bado upo katika moyo wangu sana, zaidi ya sana.
na uko tayari kunipokea?
Ndiyo, nipo tayari na nimefurahi kwa sababu mwanangu sasa anaweza akaa na baba yake na mama yake.
na akapata malezi bora ya kutoka kwa baba na mama.
Basi sawa. Nashukuru kwa hilo.
Mdogo wangu, kwanza niseme nashukuru. Kitendo cha wewe kunilipia ile hela. Umeweza. Umeweza tena sehemu kubwa sana. Sijui yule bwana alikuwa ananipeleka wapi. Na sijui angenifanya nini. Kikweli sikutarajia na sikutegemea kama ungeweza kukava ile deni. Niseme tu ninakushukuru. Ninakushukuru sana tena sana. Uwe na moyo huo huo. Ulipotoa Mungu akapajaze.
Ndugu yangu, yani hilo ni jambo la kawaida sana na hivyo ni vitu vidogo sana. Kwa hivyo basi hakupaswi kusononeka ukafadhaika, ni jambo la kawaida. Na kitu kingine, kitu ambacho ukijui, wewe ni moja ya familia yangu mimi, wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo nisingependa na nisingeweza kukaa nikaruhusu wewe ukadhalilika. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, relax, tulia kabisa, ondoa mashaka.
Kiukweli hapo ndo nimeenda kujua ndugu wa damu na ndugu wa karibu. Unaweza kuwa na ndugu wa damu kabisa usifai kitu, ndugu wa karibu akafaa na akakufunika madhaifu yako. Kwa hiyo umenisitiri pakubwa ambapo siwezi kuelezea. Yaani siwezi kuelezea. Kwa hiyo niseme tu, naendelea kusema Mungu akubariki. Ninakushukuru sana. Lile deni sijui hata ningefanyeje. Salama za kwenu.
Safi bwana, kwema?
Kwema, familia ijambo?
Kama unavyoiona hapo bwana.
Marahaba, ajambo mtoto? Anaendeleaje? Haya, karibuni.
Haya, sasa tunapita bwana.
Asante, karibuni.
Jafeti na Janet
Ya.
mnapendezana bwana.
Eh bwana. Basi sawa, sisi tunashuka hivi bwana.
Poa.
Haya.
Wampendezana bwana, kama sio wenyewe.
Ndio.
Maana yule mtoto alikuwa anateseka sana. Yaani yule mtoto alikuwa anateseka mpaka namhurumia. Na bora alivyopatikana yule baba wa yule mtoto. Halafu siku hizi watoto mama single mother kumlea mtoto sidhani kama anaweza kulea kama ambavyo wangeweza kukaa wote pamoja. Maana familia bila baba haikai salama kabisa.
Ndio. Kaka, mbona unacheka hivyo? Mbona furahi?
Wewe acha nifurahi. Maana na taarifa nzuri mdogo wangu. Yaani taarifa ndio inanifanya niwe imara, imara, imara zaidi.
Ni taarifa ipi hiyo?
Eliza akapatikana.
Ha? Ina maana yupo nyumbani?
Yaani mimi mwenyewe nilishangaa kama unavyoshangaa wewe. Amepatikana, yuko kwa shangazi. Kwa hiyo hapa ni swala tu wajomba na mashangazi na mama mdogo wakubwa pale wakae wajadili. Hata keleta barua muda wote, sisi tuko tayari.
Kweli Mungu ni mkubwa. Yaani Mungu ni mkubwa. Asante Mungu.